Karibu sana. Leo napenda ni share pamoja na wewe neno ambalo litakuwa ni usaidizi kwako wewe ambaye ni kiongozi na unapenda kuwa kiongozi ambaye mzuri na kiongozi ambaye utabaki kwa muda mrefu ukizungumziwa. Au ni sababu nataka nizitaje sifa za kiongozi aliye bora. Kiongozi aliye bora lazima uwe na uwezo wa kuleta matokeo. Kiongozi ambaye hawezi kuleta matokeo katika jamii au hawezi kuleta matokeo ya aina yoyote, haijalishi jinsi ulivyo. Kiongozi mwenye nguvu ni yule mtu anayeleta matokeo ambayo, yani kulikuwa na shida fulani, baada ya muda matokeo yamepatikana. Ndio maana watu wengi wanawapenda viongozi wazuri kwa sababu huwa wanaleta matokeo. Hata watumishi wa Mungu, watu wanaenda kwenye makanisa wakitafuta ufumbuzi wa kupona kwa sababu wanaangalia sehemu ambapo penye matokeo. Penye matokeo ndio pana umuhimu sana. Muombe Mungu akupe uongozi ambao unaleta matokeo hasa katika jamii. Hapo unaweza.